Moja ya habari zilizoibua mjadala mzito kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pamoja na suala la uteuzi wa mwigizaji maarufu Steven Mengele almaarufu kama Steve Nyerere, ambaye ameteuliwa kuwa msemaji wa Shirikisho la Mziki Tanzania. Uteuzi huo ulizua gumzo kote mtandaoni, huku wadau mbalimbali wa sanaa nchini Tanzania wakionyesha dhahiri kabisa kutoridhishwa na uamuzi huo kiasi cha kuamua kupinga vikali hatua ya Steve kukabidhiwa nafasi hiyo. Kufuatia mjadala huu mzito unaoendelea katika mitandao ya kijamii mapema leo Machi 17 mwaka 2022, wamesikika baadhi ya wasanii na wadau pamoja na viongozi wa Shirikisho la Mziki Tanzania wakiwemo rapa Faridi Kubanda almaarufu kama Fid Q, ambaye ni katibu mkuu wa Shirikisho la Mziki Tanzania, akiwa sehemu ya jopo la watu waliofanya uteuzi huo. Fid Q ametolea ufafanuzi swala hilo huku akisisitiza kuwa uteuzi ni sahihi, kwamba Steve apewe muda. Licha ya ufafanuzi wa Fid Q, wasanii kadha wa kadha wameonekana kupinga vikali uteuzi huo. Baadhi wamejitokeza wakizungumza hadharani, akiwemo mwanamuziki Q Chief, Wakazi Nay wa Mitego pamoja na msanii Diamond Platnumz. Diamond ametumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kupitia Insta story na kufunguka namna alivyopokea taarifa za uteuzi huo, ikiwa ni pamoja na kuweka wazi mtazamo wake na suala hilo. Katika Insta yake ameandika hivi na nukuu: "Serikali ina nia njema sana ya kukuza sanaa, ila inatakiwa kuwa makini sana na watu wanaowateua kusimamia nyanja mbalimbali katika tasnia zetu, maana watu hao wanachokifanya ni kudhalilisha taifa na kufanya taifa letu lionekane halina weledi." Fid Q mbele ya kamera anatabasamu, ila anajua kabisa ukikaa peke yako unajuta na kujua kuwa umejivunjia heshima kubwa iliyojengwa kwa muda mrefu. Wewe ni icon. Usikubali kupoteza legend uliyoijenga kwa maumivu na jasho kisa miemko, pasina kufikiria fikra. Mziki ni kazi, mziki ni ajira, mziki ni mkombozi wa vijana wengi ambao leo hii wanasaidia familia zao, lakini pia kuchangia pato la taifa. Mziki unatangaza tamaduni na kuleta heshima na sifa nchini. Kuichezea sanaa ni kuichezea nchi kwenye ujira wa vijana. Sanaa hii ilindwe, iheshimike, isaidiwe kuwa na watu makini ili kuikuza zaidi. Ndivyo alivyoandika msanii Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia mtazamaji, wewe una maoni yako, unaweza ukatuandikia hapo katika kibox cha kuandika ujumbe, utuambie nini mtazamo wako. Na